Ni kiongozi ambaye anawasili katika viwanja hivi vya Mlimani City katika hadhara ya kusherekea siku ya wanawake duniani ambayo imesimamiwa hapa katika viwanja hivi, ukumbi huu wa mikutano katika jengo hili la Mlimani City. Na tukiangalia kwa mbali kabisa tunamuona Mheshimiwa Mkuu Spika wa Bunge Tanzania, Mheshimiwa Ackson Tulia Ackson anaingia hapa katika viwanja hivi vya Mlimani City kwa ajili ya kusherekea basi zile hadhara zetu za siku ya wanawake duniani. Na kama ilivyo ada, watu wamejiandaa kisawasawa kwa ajili ya kuhitimisha shughuli hii na ili aweze kuingia katika siti maalumu ili sherehe ziweze kuendelea. Huyu ni Mheshimiwa Spika Mkuu wa Bunge la Tanzania, sisi tunamfahamu kisawasawa, mwanamama huyo ambaye amekuja kuwakilisha wanamama wenzake katika sherehe hii ya leo ya siku ya mwanamke duniani. Anasema tujitokeze kuhesabiwa sijui. Na mtazamaji wa Ayoma TV, siku hii ya wanawake duniani katika viwanja hivi vya Mlimani City ambapo watu wamezidi kujitokeza, watu kanyumi la watu ambalo wamama wakiongozana wamependeza kama hivi unavyoona, wamama wa nguvu hawa, mashujaa, majembe ya taifa. Muda si mrefu tumetoka kumpokea mgeni rasmi Mheshimiwa Tulia Ackson katika viwanja hivi vya Mlimani City. Habari zenu kina mama?
Salama.
Mimi natamani kwanza nijue mapenzi yenu kuendana na siku hii ya leo.
Yaani mapenzi yetu sisi tunapendana kidhati, tunashirikiana kwa kila kitu, shida na raha.
Unajisikiaje tukiwa kwa pamoja tunaungana kusherehekea siku hii ya wanawake duniani? Si haba.
Kwa kweli tunajisikia vizuri, wakina mama tumekutana, tumebadilishana mawazo, tumechangiana, yani tumebadilishana kila kitu, yani biashara, tumeshauriana mambo mengi. Kwa kweli ni siku yetu muhimu sana.
Siku ya wanawake duniani ni siku kubwa ambayo dunia zima leo imezizima kuisherehekea siku ya leo. Ina maana gani kwa upande wetu wa Tanzania siku hii ya leo?
Yaani maana yake ni kwamba mama ni jeshi kubwa. Bila mama hakuna kinachofanyika. Kwa hiyo mama anahitaji kuheshimiwa, kupendwa, kusaidiwa kwa kila hali na mali. Mama ndio jicho kubwa katika ulimwengu.
Tunatamani siku hii ya leo ije kuwa njia chanya ya kuokoa wale watu ambao wamejikatia tamaa, wale watu ambao hawajui wafanye nini ili kesho na kesho kutwa na wao wajione wana thamani katika dunia hii. Lipi neno lako pendwa ambalo liende kuwajenga wao akili zao kuanzia sasa leo hii?
Kwa kweli ni kwamba wakina mama tunaweza. Tusikubali kukaa, tusikubali kukubweteka. Ni kwamba wakina mama tunaweza.
Kuna vijana, kuna warembo, kuna wasichana, nazungumzia hasa sisi ambao tunaenda kuwa wakina mama. Kesho na kesho kutwa tunatamani tuje kuwa kama nyinyi mama zetu ambao tayari mmejijengea misingi mizuri inayowaongoza mpaka leo mnakuwa ma super woman. Nini siri ya kufikia level hiyo ambayo mpo nyinyi?
Kwa kweli siri ambayo ilotufanya mpaka tufikie leo, kwanza kujitunza, kujitambua na kuto kuogopa, yani uthubutu. Unatakiwa uthubutu, usihofu unapotaka kufanya kitu au unapofikiria kitu, yani usiogope. Thubutu na utafanikiwa. Naamini mtaweza kama sisi tulipofikia hapa.
Kabla ya yote, toka miaka hiyo Tanzania tumepata uhuru mpaka sasa, nahisi hakuna Mtanzania au mtu alikuwa na wazo kama tutakuja kuongoza sisi wanawake katika cheo kikubwa kama tulichonacho sasa hivi. Nazungumzia urais. Lakini leo hii tunajiona wanawake tupo juu. Mheshimiwa Rais Samia Hassan Suluhu ndiyo kiongozi ambaye tunaongoza nchi yetu kwa uzuri kabisa. Nini maono yenu mkiwa kama wanawake, mnatamani siku moja Tanzania na sisi tufike level fulani haswa kwa sisi wanawake?
Mimi nasema tutafika kwa sababu tayari tuna uongozi, tuna kiongozi mwanamke mwenzetu, tuna wakuu wa mikoa wanawake wenzetu. Kwa hiyo wale wameweza, kwa nini sisi tusiweze? Kwa hiyo tutafika.
Asanteni sana.
Haya, asante.